And I want to request all the other opposition leaders. Kalonzo Musyoka has been running for seat for many years. Raila has been running for president for many years. All these other elected, respectable elected leaders, even Martha Karua has tried for many years. Nobody has threatened to burn the country. Somebody umefanya MP one term na quarter term kwa ofisi ingine, unakuja kutupatia threats. How? You know? How? We have more seasoned opposition leaders. We know your record. You have no legitimacy to threaten any of us. You, in fact, you have never tested. Your name has never been in a ballot box. So you don't even know whether you will get votes ya MCA ama utapata ya kiti gani. So respect the country. And we are going to be very decisive. I respect the opposition leaders, including former Vice President Kalonzo Musyoka, because they are questioning us, they are questioning our records, they are saying everything they are saying, but they understand because unajua tofauti ya former Vice President Kalonzo na huyu mwingine ni huyu aliharakishwa mbio. Mtu ametoka tu hapa, hajamaliza mbunge one term, ameingizwa ofisi kubwa, hajakaa kwa hiyo ofisi, ameanza kupanga kuu, ndio huyu ameanguka. Maisha ya kama ile ya Simon Makonde. Lakini wale wazee wengine wenye walitoka chini kina Kalonzo kuwa assistant minister, wakakuwa nini, wakakuwa ministers kwa serikali, wanaelewa what it means to keep a country together, because hiyo ni watu wamezunguka, wameona what's happening in the world. Lakini hii mbio ya kukimbizwa kama moto ya masakari ndio inaleta hasara katika taifa, and we will put it to a stop and tutaweka brake yenye itakwama na itakwama permanently.